Nataka niharakishe ndio niwahi mapema niende kazini mapema. Na socks hata pia bibi ajanitafutie. Yaani lakini hapana. Juu ya haraka na nimechelewa. Na nataka nifanye haraka. Na sijui yukaenda wapi. Yaani kaondoka tu hata hawezi niambia penye anaenda. Mke wangu. Kwani kuna nini? Nimeamka nakuangalia ndani haupo. Tatizo gani? Nimechelewa kidogo, nataka niwahi kazi. Lakini nikitokea tutaongea. Niko na kitu. Mke wangu. Utabaki na hii hela ya matumizi kidogo. Sina kitu lakini nikifika kazi naweza kutumia kitu kidogo kuongezee utumie mahitaji hapo nyumbani, sawa? Nataka mimi niwahi haraka haraka, nataka niende kazi. Tutaonana, usijali, sawa?
Tatizo si pesa, mume wangu. Tatizo ni wewe. Nakupenda sana.
Mm, mm.
Hii ni mapenzi gani unanipea?
Mke wangu unanipenda sikatai, lakini kwa hii hela yenye nakupea kidogo hii kweli. Tutaishaje nikupea hela kidogo hivi? Maisha pia ni magumu, kazi sina kazi mzuri, kazi pia imekuwa ngumu kiasi, itakuwaje?
Hivi mume wangu, tutaweza kurudi kwa nyumba tukazungumza kidogo?
Nimekuwa haraka kidogo mke wangu, lakini sijui kama itawezekana. Juu nimechelewa kidogo kwenda kazi, lakini mke wangu maisha ni magumu kiasi, pesa pia sina. Sijui itakuwaje yani. Kwa ile kidogo nayo kupea mahitaji kila siku kidogo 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 kidogo, ile kidogo kidogo, sijui kama utajimudu nayo maisha. Maisha ni magumu sana. Lakini hata pia mimi ningependa mimi kwa maisha yangu mimi na wewe tuishi na wewe hata kama ni kifo. Kwa saizi mimi niko tu tayari hata kwa kifo ama yani kwa shida na raha, mimi niko tayari kukuvumilia, niko tayari kukaa na wewe. Maisha ndio magumu pekee, lakini mke wangu usifike mahali ukaniacha, sawa?
Siwezi kukuacha mume wangu. Nakupenda sana.
Mimi nakupenda pia. Tunaweza rudi ndani tuongee kidogo. Kuja mke wangu.
Asante.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sasa twende ndani. Mke wangu tuongee tu. So mke wangu, nilikuwa nataka niwahi haraka haraka niende shuleni mapema. Japo maisha ni ngumu, lakini Maisha ni ngumu kiasi lakini itakuwa poa. Usijali, hii hela kidogo yenye nakupea. Ni ya matumizi tu lakini kuna wakati itajipa. Kila kitu kitaenda sambamba, sawa.
Sawa mume wangu, haina shida.
So nilikuwa nataka niwahi haraka haraka shule japo nimechelewa karibu, nimechelewa karibu kitu karibu anawa kidogo, lakini wacha mimi niwahi, nikirudi ndio tutaongea mengi, sawa.
Sawa mume wangu, hata kama huna pesa, mimi nakupenda. Nakupenda sana na nitamani niwe maishani mwako.
Oh, sawa mke wangu, hata pia mimi nakupenda, natamani ukuwe mama wa watoto wangu, tuishi na wewe, tukae na wewe maisha yote, sawa?
Sawa mume wangu, nakupenda sana.
Sawa, nakupenda sana. Nakupenda mke wangu, sawa. Bye.
Pole ndugu yangu kwa haya nataenda kukuambia sasa hivi, lakini usiamue kukatisha njia ili ufike mbinguni haraka. Samahani,
Wewe ndugu yangu, unasema tena?
ningekusalimia kwanza. Kwa nasema nimeachiwa hapa na ripoti yako ya mwalimu mkuu ya kwamba tuwe kuchelewa chelewa kwako kazi umeweza kuimaliza, alafu kanikabidhi kitu mkononi nikakuazime, naomba ukachukue tafadhali.
Yaani kumaanisha mwalimu mkuu amesema mimi nimefutwa kazi?
Eh, namaanisha hivyo, maanake hata kitabu chako ya somo hili nimekichukua, mimi ndio nimechukua nafasi yako kwa kufunza hiyo somo lako.
Yaani kila mara.
So nakuomba ungeweza kuchukua tu hii nimepewa. Samahani ndugu, pole pole kwa haya.
Sawa. Juu nimechelewa kidogo kwenda kazi lakini mke wangu, maisha ni
Sasa
Nimetembea lakini mke wangu niko na tatizo. Niko na tatizo lenye niko nalo. Bosi kaniambia kazi imeisha. Na barua ndio hii hapa hivi unaweza soma. Bosi kaniambia kazi imeisha. Sasa mke wangu sijui unaweza sema.
Hamna shida mume wangu. Hata kama kazi imeisha, acha tupambane na maisha, tuone penye itatufikishia.
Ati hamna shida. Sasa mke wangu kazi imeisha alafu unasema sawa. Siwezi sema kitu lakini sasa mke wangu nilikuwa nakwambia hivi, kazi vile imeisha hivi sijui humu ndani tutaisha aje, chakula tutakula aje. Maisha